Naam, leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2020 siku ya Ijumaa, ambapo tumekutana tena kuweza kutazama hayo yote ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Niseme karibu sana tuweze kutujiongea kwa pamoja kutazama yote hayo ambayo yako hapa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti. Karibu sana tuwe sote. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Shazi, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Karibu sana tuweze kutazama hayo ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vyote vya habari vya magazeti, kuanzia magazeti ya siasa, michezo, burudani na kadhalika ambayo itakuwa imeandikwa habari zake hizi hapa, ambapo niseme sasa moja kwa moja karibu tuweze kutazama hayo. Na hapa moja kwa moja nitaanza na gazeti la Mwananchi. Hapa nikianza na gazeti la Mwananchi lenyewe hapa limeandika ruksa ya bangi yaibua mjadala, ni baada ya Umoja wa Mataifa kuiondoa katika orodha ya dawa hatari zilizopigwa marufuku. Serikali yasema bado inapambana na matumizi mabaya ya mmea huo nchini. Waajiri wataja siri za Tanzania kuendelea kupaa zaidi kiuchumi. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwananchi. Bosi wa zamani wa MCL kuiongoza taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwananchi ambayo imeweza kuandika undani wa taarifa hii. Habari nyingine imeandika Sirro wapangua makamanda maafisa ya jeshi la polisi. Habari katika ukurasa wa pili imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kwa uzuri zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Tazame gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeandika JPM fedha za sherehe za uhuru zinunue vifaa vya hospitali, atoa maagizo ya zaidi shilingi milioni 800 zilizokuwa zitumike kwenye sherehe zinunuliwe vifaa katika hospitali ya Uhuru. Waziri Mkuu alisema hadi sasa ujenzi wa hospitali hiyo ya Uhuru imegharimu shilingi bilioni 4.2. Habari katika ukurasa wa pili. Familia ya mwanaharakati Cyprian Msiba hatarini, jeshi la polisi lathibitisha kupokea taarifa hizo. Habari katika ukurasa wa pili. Ujenzi kivuko cha Mafia wafikia 98%, Majaliwa asema hivyo. Habari katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. TARURA yaendelea kuboresha miundombinu mkoa wa Njombe. Habari katika ukurasa wa 5. Mabaraza madiwani Singida atakiwa kusimamia matumizi ya fedha. Habari katika ukurasa wa 3. Wizara ya Maji yaanza utekelezaji wa ilani ya CCM. Habari katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika muhula wa pili wa JPM, mazingira bora zaidi biashara uwekezaji. Habari hii imeanza kuandikwa ndani ya gazeti hili. Rais Magufuli airisha sherehe za uhuru, lakini Jangwani yatengewa bilioni 4 kumaliza tatizo la kujaa maji. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Kampuni za kimataifa 13 kutoka Australia, kampuni za kimataifa 13 kutoka Australia zavutiwa kuwekeza nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Cristiano Ronaldo afikisha jumla ya mabao 750 kwenye soka. Habari katika ukurasa wa 22, habari ya kimichezo. Lakini burudani imeandika Tanasha asema simpeleki mtoto ng'o. Habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Uhuru Vijijini lenyewe limeandika Majaliwa abana waajiri, aitaka ATE kutoa mikataba rasmi ya ajira na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi. Habari katika ukurasa wa pili. IGP Sirro apangua makamanda. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Uhuru Vijijini. Milioni 800 za sherehe za uhuru kuelekezwa hospitali ya Uhuru. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. CCM yajivunia Mtanzania Luke Lameck. CCM yajivunia Mtanzania Lucy Lameck kupewa mtaa Ujerumani. Habari katika ukurasa wa pili. Wenye ulemavu kuwezeshwa kiuchumi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Uhuru Vijijini. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania limeandika Magufuli ahirisha sherehe za uhuru, msiba, familia yangu inaishi kwa mashaka. Habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara waomba kukutana na Rais Magufuli. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Majaliwa waajiri toeni ushirikiano kwa walemavu. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Mabaraza madiwani yaagizwa kusimamia matumizi ya fedha. Habari katika ukurasa wa 7. Mila potofu mkoani Mara kikwazo elimu kwa mtoto wa kike. Habari katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Tazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe hapa habari kubwa limeandika Mdee na wenzake bado kukata rufani, ni kuhusu kuvuliwa wanachama Chadema, uongozi wasema. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Watano akiwemo baba mzazi Baroni Njama kumwoza binti miaka 14. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Magufuli afuta tena sherehe za uhuru. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vijana wenye kisukari walia na kodi kubwa ya dawa, vifaa tiba.
Habari katika ukurasa wa 3. Wataka kampuni za mikopo umiza kufutiwa leseni. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Marekani kuendeleza ushirikiano sekta ya afya, lakini UN yasema bangi sio dawa hatari. Habari ndani ya gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa chini kuna habari ya michezo imeandika Ntibanzokinza tukutane uwanjani. Habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nitazame magazeti yaliyoandika habari za michezo na burudani. Nalo gazeti la Bingwa lenyewe hapa limeandika vaeni tuje zao mtajuta, Simba wataja sababu mbili zitakazowaponza Plateau United kesho. Tibazokinza nimekuja na jambo langu, TFF yamshukia Manara, Simba ya mkana. Habari katika ukurasa wa pili. Julio asema Ngorongoro Heroes tumejipanga upya kwa AFCON. Habari katika ukurasa wa pili. Ludivo anakwenda na Yanga Simba. Habari katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la Bingwa limeweza kuandika taarifa hiyo. Juhudi ya ng'ara UEFA Lampard meno nje, habari katika ukurasa wa 16 na gazeti la Bingwa limeweza kuandika ndani ya taarifa hiyo ama undani wa taarifa hiyo kwa uzuri zaidi. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika ametua huyu msahau tu Saido, nyie msihofu mtafurahi mwenyewe. Saido nyie msihofu mtafurahi wenyewe. Harris afichua siri ya Sarpong. Mgalu Onyango limewaka, lakini Msuva ni 500,000 kwa siku. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Kagere tunafunga kazi faster. Mr Tanzania ni vita ya Pisali tu. Neymar anataka kucheza na Messi. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. VPL leo Ijumaa, KMC na Dodoma Jiji saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru ndani ya jiji la Dar es Salaam, ligi kuu soka Tanzania bara. Kiachana na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na gazeti la Champion leo Ijumaa michezo na burudani imeandika baada ya kutoa mashine tatu za mfuata Saido Yanga afanyiwa dua maalum ya kufunga. Ntibanzokinza ataja mambo matatu muhimu. Wa Zimbabwe waiwai Simba da Manara ya mkuta Simba Sports Club waruhusu Yanga kuwashangilia Plateau, anayetaka kutoa Yanga awekewa kikao. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Champion. Kocha Simba tupo vizuri, tunawapiga Plateau United. Nigeria wanatoa da leo waficha muda. Habari ipo ndani ya gazeti ya Champion. KMC tunacheza pira spana, pira kodi, pira mapato. Habari ndani ya gazeti ya Champion leo Ijumaa limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Young Sport lenyewe limeandika chombo kwa hewa, Yanga hii sasa imenoga. Tibazoki za Kaseke, Ekuba, Sarpong, Kisinda mbona watakoma? Yanga yageuzia silaha chini. Habari katika ukurasa wa pili. Tibazoki za sina maneno mengi, tukutane uwanjani. Aisee, makampuni kibao yaomba kujenga uwanja. Habari katika ukurasa wa pili. Pata tamthilia ya Kara Sevda habari ndani ya gazeti la Young Sport. Kaseke nikipangwa na Yakuba tunaua. Habari katika ukurasa wa pili ya gazeti la Young Sport. GSM kushusha vifaa vitatu vya kimataifa. Habari ndani ya gazeti la Young Sport imeweza kuandika uzuri wa taarifa hiyo leo Ijumaa Disemba 4, 2020. Kufika hapo tumekwisha kuhitimisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yako hapa kibandani siku hapa leo Ijumaa ya Disemba 4 mwaka 2020. Niseme hatuna ziada kutoka hapa zaidi, tushukuru kwa wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kujiwa vyema kwa kila siku ambazo tunakuja hapa kuweza kufanya kipindi hiki hapa kibandani. Zaidi mwenyeji wetu ambaye huwa mkarimu kwetu na kutukaribisha kwa uzuri zaidi kwa ziende kwake, lakini pia wote ambao wanafanikisha ikiwemo wewe ambaye unatazama na kufuatilia Uhondo TV kwa uzuri zaidi, na wewe ambaye umesubscribe Uhondo TV umefanya vizuri zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi fanya usubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kupata na taarifa kwa maana notification ziweze kukujia kwa uzuri zaidi kuweza kupata taarifa hizo. Aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga, mimi naitwa Emmanuel Shazi. Hadi wakati mwingine tena tuweze kukutana kujua ni yapi ambaye yatakuwa amejiri katika taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri.